Kwanza tuiangazie nusu fainali iliyohudumu kwenye ardhi ya jijini Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba. Yanga wakiweza kutinga hatua ya fainali kwa ushindi wa bao 1-0. Tuiangazie nusu fainali yenyewe husika, mchezo ulikuwa vipi? Wapi walifanikiwa zaidi Yanga, wapi walishindwa kufanikiwa Simba kwenye nusu fainali hiyo ya kwanza iliyochezwa siku ya Jumamosi?
Ya, mimi bwana, kwa upande wangu jinsi nilivyokuwa nilivyoona vikosi, mifumo ya walimu wote wawili jinsi walivyokuwa wamepanga, nilijua ile game nilitoa nafasi kwa Simba kwanza kwa sababu kuanzia nyuma eneo la ushambuliaji lilikuwa limetimia. Eneo la katikati la viungo, kocha kidogo nilikuwa na shaka kwa kutokuwa na kiungo ambaye angekuwa mnyumbulifu na kuweka hatua gumu tupu kama Mzamiru pamoja na Tadeo Lwanga pamoja na Kanuti. Pale kidogo palinipa shida ubunifu kwa sababu akili yao nyingi itakuwa ni kuzuia tu na si kutengeneza nafasi za kuweza kufika mipira kwa washambuliaji. Hilo kweli lilijionyesha na mpaka watu wakaona kwa nini asingeanza Bwalya. Hilo pia lilipelekea kwa Yanga kutawala katika eneo la kiungo kwa sababu wao walijaza watu wabunifu, Sure Boy, Aucho pale, lakini pia kuna Fei Toto Bangala katika kiungo cha chini hapa. Shaka yangu ilikuja tu katika kutowatumia mawinga Nabi. Niliona hii ingekuwa shida sana, ingawa si kivile kwa sababu eneo la upande wa kulia Juma Shabani hata kama kuna winga yeye ndo mkubwa, ndo mchezaji kiongozi wa kuweza kumwaga zile cross. Kwa hiyo nilitarajia hilo lisingesumbua na ndio maana kocha Nabi alianza na washambuliaji wawili akuchezesha mawinga. Hilo lilionekana kabisa, game ilionekana imebalance kwa timu zote mbili kutokana na mapungufu hayo. Kwa upande wa Simba eneo la kiungo hakuna wanyumbulifu, lakini kwa sababu unamkosa hata mtu kama Mkude, Bwalya ya kuanza katika ile mechi, hata alivyoingia baadaye kidogo palitulia pale katikati, wakawa na Simba anapeleka mashambulizi. Lakini wote kwa wote, kutokana na mapungufu hayo, lakini alofanikiwa alikuwa ni kocha Yanga, akutegemea mawings. Pia cross za Juma Shaban Simba alikuwa makini nazo, lakini mwisho wa siku alikuja kuamua matokeo ni Faisal. Aliona kadi muda unavyokwenda hii game bila kuiamua kwa juhudi binafsi, kipaji binafsi, Fair alichungulia, aliona hakuna mtu kwa sababu anakuja na mpira, wote wanakimbia, wanamwachia space, hakuna mtu anayemsumbua kumfuata, hakuna mtu ambaye alikuwa anamsumbua nyuma kumkaba, mbele yake kulikuwa na Shabalala naye azidi kurudi nyuma. Alifanya kitu ambacho viungo wengi ndio sifa yao. Viungo wengi wa ushambuliaji unafunga maeneo kama yale. Ni talent kubwa sana ambayo aliweza kuitumia, na anamfananisha na Mzanzibari mwenzake ndo ufungaji wake yale mabao Abdi Kassim Babi.
Abdi Kassim Babi.
Aisha kufunga bao kama lile wakati Stars inacheza na Uganda, kuna mechi moja kwa kufungua uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo naweza kusema karata ambazo alizicheza Nabi ndo zilifaulu kuliko za kocha wa Simba. Kikosi kilionekana kingetengeneza nafasi nyingi ya mabao, lakini hakuwa na wale watu. Mechi kama ile pia ishangaza kwa nini Peter Banda kuwepo, ingawa sikupata taarifa kama alipata majeruhi, lakini unaona kabisa pia angecheza. Unamwona hata anaingia Muhilu, lakini talent yake hawezi kufananisha na talent kama ya Banda. Kwa hiyo Yanga walishafunga eneo la mabeki kuweza kutuliza zile kashikashi za kina Sako, Kibu, Kibwana aliendelea kumwini tena Kibu katika ile game. Baadaye kocha anamtoa anamuingiza Faridi ili kwa ajili ya kuongeza mashambulizi kutoka eneo la pembeni, na huku akimchezesha kama namba 3 wa mbadala wa Kibwana. Kwa hiyo naweza kusema Nabi ameisoma Simba katika zile game mbili ambazo walienda suluhu, na hii ya tatu aliweza kuadhibu kutokana na mapungufu ya Simba ambao ndani ya kikosi wanacho msimu mzima.
Okay, Salumu Mnolela, kwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Pablo amezungumza kwamba Yanga wachezaji wana nguvu, hivyo kwao kucheza kwenye uwanja kama ule wa CCM Kirumba unahitaji mipira mirefu na ya kugombania ni rahisi zaidi, lakini hata hivyo wao walikuwa bora, yani Yanga wamekuwa bora kwa dakika 25 za kwanza pekee, lakini wao Simba walikuwa bora kwa dakika zote zilizosalia. Pablo Franco akizungumza.
Yaani Pablo hapo kashindwa tu kunyosha maelezo vizuri, sio wana nguvu tu. Yaani wachezaji wa Yanga ni ndo kila siku mimi kuna siku nilishawahi kuzungumza hapa. Yaani ni wamesajili msimu huu wanaume kweli. Yaani wachezaji ambao yani wako fiti, yani wachezaji wa matured, wachezaji ambao wana kila kitu. Yaani hiyo anayezungumzia nguvu ndo ile ukamilifu wa mchezaji. Mchezaji hiyo hata ball fitness, yani fit body fitness wanayo, yani wana ufiti mzuri wa miili yao. Kwa hiyo ukiangalia na wachezaji wa Simba ndo kama mimi kuna siku niliwahi kusema ni Simba wana wachezaji fulani hivi ambao bado wadogo, bado wachanga, yani hata ukiangalia miili yao, ukiangalia wanavyocheza, ufiti wao unaona kabisa hawa bado. Kwa hiyo Yanga msimu huu yani wamesajili timu nzuri, timu ambayo yani wachezaji wao wamekamilika kabisa. Ndio maana hata yeye kaangalia hilo, kwa sababu kwenye kila nusu kwa nusu walikuwa wanafika Yanga, kwenye kila kitakiwa mchezaji yani mpira wa kugombania Yanga wanafika wao, yani kila kitu walikuwa wamezidiwa. Na mimi nilikuwa tu, kuna mtu tulikuwa naangalia naye mpira akawa ananiuliza hapa shida nini, nikamwambia miaka mingi ambayo Simba wanakuwaga wako bora na mara nyingi waga wanawafunga Yanga, wakati mwingine Simba wanategemea sana uti wa mgongo kupitia katika eneo la midfield, eneo la kiungo. Ndio tunajua siku zote Simba pale ndio wanapokuwaga na ubora siku miaka mingi, na hata huo mpira wao biliani mzuri unakuwaga unatengenezeka kuanzia pale katikati. Nikamwambia lakini angalia Simba ya msimu huu, eneo hilo ndio eneo ambalo liko weak sana, yani eneo la kiungo ndio eneo ambalo liko vibaya katika kuliko maeneo mengine yote. Ukitoa eneo hilo unafuata eneo la ushambuliaji. Nikamwambia hemu angalia hii mechi ya leo ya Simba na Yanga, angalia viungo wa Simba walioanza. Nikaanza Tadeo, kaanza Kanuti, yupo na Mzamiru. Nikamwambia hemu angalia viungo wa Yanga walioanza. Yanga kaanza Aucho, kaanza Sure Boy, kaanza na Fei. Nikamwambia basi kiukweli tu kabisa, acha ushabiki wako, angalia wa viungo wako watatu wa Simba walioanza, afu angalia wa Yanga. Nikamwambia mchukue Sure Boy katika wale Tadeo, Mzamiru na Kanuti unamfananisha na nani pale? Akasema hakuna. Nikamwambia mchukue Faisali, nenda akamfananishe na wale viungo wako watatu, hakuna. Nikamwambia mchukue Aucho. Nikamwambia hata Bangala leo anacheza mabeki watatu kama beki, angekuja katika eneo la kiungo bado huwezi kumfananisha na hao viungo wako wa Simba ambao leo wanaocheza. Nikamwambia sasa ukiwa wewe umeanzisha viungo watatu, katika viungo wako watatu ubora wao na mpinzani wako katika viungo wake watatu, hata mmoja tu afikii ubora wao wenzako, lazima atakufunga tu kwenye mchezo. Nikamwambia angalia katika eneo la ushambuliaji ambalo unahitaji ushinde mechi. Muangalie Fiston Mayele hajafunga goli mechi, lakini hemu angalia anavyowapa shida wa kina Onyango. Hemu angalia anavyokaa na mpira, angalia jinsi anavyocheza. Nikamwambia muangalie na anavyocheza Mugalu. Akasema labda sijui. Nikamwambia basi hata mchezaji nani striker gani ambaye anaweza tu kwa Simba sasa hivi kucheza angalau tu nusu anavyocheza hivi Mayele, japokuwa hajafunga goli. Baadaye Mungu jali akaingia Medi. Medi kuingia first touch tu umemgonga ugokoni, mpira wa kurusha. Nikamwambia umemwona yeye mwenyewe anakubali, anatikisa kichwa. Nikamwambia usiwe, wakati mwingine inabidi hata kama mshabiki, hemu muwe mnajifunza na mpira. Yaani muwe mna
Ina maana kwamba Salumu anazungumza kwamba chaguzi la kocha Pablo Franco halikuwa sahihi kwenye
sio chaguzi, yani angecheza nani? Yaani Simba msimu huu, mimi kila siku ninasema ili neno Simba msimu huu wakubali tu yaishe. Yaani msimu huu kwao ulikuwa mbaya kama alivyosema bosi wao. Yaani msimu huu ulikuwa mbaya, timu yao haikuwa vizuri, wajipange tu kwa msimu ujao. Kwa timu yao hii ya Simba hii walikuwa hawawezi kweli kucompete na Yanga kwenye ligi, hawawezi kucompete na Yanga kwenye Afrika.
Lakini ukiangalia katika ngu ya pili Simba walionekana kwamba na uimara katika ngu ya pili. Simba wameonekana kwamba wana uimara. Nadhani mara baada ya kuingia kwa mchezaji Bwalya, si ndio? Kumekuwa na uimara na mashambulizi yamekuwa yakielekezwa. Hauoni kana kwamba huenda kwamba chaguzi ama kikosi cha kwanza hakikuwa sahihi, lakini mara baada ya mabadiliko kumekuwa na faida pia kwa upande wa timu hiyo ya Simba?
Yani kwenye mpira, yani hata asingeingia yule bwana. Kile kipindi cha pili mwishoni Simba obvious wangeonekana wanacheza. Kwa sababu gani? Yani kwenye mpira kuna kitu kinaitwa vipindi. Yanga wao wameshacheza kipindi chao, wameshapata goli. Kwa hiyo kwa vyovyote inakuwa mechi chache sana sasa za dabi kwamba mkubwa afungwe alafu bado achezewe na mpira juu. Yaani mara nyingi waga ikishafika ile wakati wa mwisho, sio tu Simba na Yanga. Yaani hata ikicheza labda siku Man United labda na timu ndogo, hata Liverpool na timu ndogo, Mwishoni uwaga mara nyingi ile timu ambayo imefungwa uwaga ni kawaida kutokuwa wanakuwa wao ndo wanashambuliwa. Ndio maana sasa pale unaangaliwa, ndo ukubwa wako unaangaliwa hata pale, je, wewe unavumilia vipi yale mashambulizi? Kwa hiyo Yanga wameyavumilia kwa sababu lile goli limefungwa dakika ngapi? Siku 14 sijui, si ndio? Tangu dakika ya 14 mpaka dakika hizo zote, manake Simba wa Yanga walikuwa wanavumilia mashambulizi ya Simba na Simba hawajaweza kuliona goli la Yanga. Na kiukweli yani hata hayo mashambulizi ya 25, kwa sababu hata hilo hayo magoli, hilo goli ambao hata hayo mashambulizi yenyewe ya Simba ambayo walikuwa wanapeleka huko golini yalikuwa ni mashambulizi ya kawaida tu.
dakika ya 25
Kwa mimi sikuona kwangu mimi lile shambulizi la hatari hivyo.